Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2024, ni tarehe ambayo amezaliwa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hapa namzungumzia Konde Boy Harmonize. Siku ya leo Harmonize ametimiza miaka 30 tangu kuzaliwa kwake, na siku hii hii ya leo ametuletea zawadi, naweza nikasema mashabiki zake. Ameachia video ya wimbo wake ambao unapatikana kwenye albamu yake, wimbo ambao unaitwa Side Nigga. Ngoma imetoka, video imetoka siku ya leo, siku ambayo yeye amezaliwa, na nimepata nafasi ya kuitazama video hiyo kwa uzuri kabisa. Ni bonge moja la video, lakini pia ukisikiliza audio unasikia kuna flavor fulani hivi za kimbele. Yes, kuna ubongo flavor fulani hivi, lakini pia kuna melody fulani hivi nimezisikiliza. Ni nyimbo ambayo ukikaa ukisikiliza unasema kweli huyu ni Konde Boy na hii inastahili kuwa zawadi kwa mashabiki zake. Sasa kabla sijaendelea mbele zaidi, naomba nikuambie kuwa PMBet kupitia promotion yake ya Royal Win wanakupa nafasi ya wewe Mtanzania ambaye unanisikiliza right now kujishindia magari ikiwemo Nissan X-Trail, lakini pia ikiwemo Toyota Harrier. Lakini pia hawakupi magari peke yake, bali wanakupa na pesa taslim. Kwa nini wakupe gari bila ya pesa ya mafuta? Hapana, ni rahisi sana kupitia mchezo wa kasino, kupitia shilingi 500 yako tu unajipatia nafasi ya kuweza kujishindia magari, lakini pia na pesa taslim. Ni rahisi sana kupitia www.pmbet.co.tz. Unaenda pale unajisajili, kisha unaanza kucheza mchezo wote wa kasino kwa shilingi 500, ndipo ambapo unajiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujishindia magari yanatoka kila siku. Sasa nikirudi kwa Konde Boy, video imeshatoka, unapata nafasi ya kuitazama, lakini pia kama bado hujapata nafasi ya kuitazama, naenda kukuambia mazuri lakini pia na mapungufu kadhaa ambayo yanapatikana kwenye video hii. Video inaanza wakiwa kama ni chuo. Yes, hii inaanza kama wapo chuo, na ukitazama pia jengo la sehemu ambayo wameshutia ni kama chuo fulani hivi, na Harmonize ndio mwalimu mwenyewe, lakini pia huyo msichana ambaye ameigiza humo ndani kama ndo side girl ambaye Harmonize anamtaka ni girlfriend wa director Ken. Na one thing ambacho mimi kimekuwa kinishangaza lately, unajua Ken ni moja wa madirector wazuri sana kutokea hapa Tanzania, na hata videos ambazo amekuwa akizifanya waga anazifanya kwa asilimia 100. Lakini kwa upande wangu kitu ambacho nimeona kimezoeleka sana na kinaenda kupoteza hata ladha ni yeye kuonekana kwenye hizo videos. Yaani Ken amekuwa akijipa character fulani kwenye kila video. Yaani ukifuatilia video za sasa hivi, si za Harmonize peke yake, video ambazo yeye Ken amezifanya basi lazima aonekane kwenye video, kitu ambacho nadhani watu wanaenda wanakichoka, you understand. Lakini pia hata kwenye interview ambayo tulifanya naye hivi karibuni, Ken alisema kuwa hiyo ndo saini yake, hivyo kuonekana ni lazima, kwa sababu madirector zamani imezoeleka kuwa madirector aonekane kwenye videos, lakini sasa hivi amekuja na hiyo style ya kujipa character, wa kujipa uhusika kwenye video. Mfano kwenye hii video ya Harmonize sasa hivi amejipa uhusika kuwa yeye ndo main wa huyu msichana ambaye Harmonize anamtaka. Lakini pia hilo ni pungufu ambalo mimi nimeliona, ni si kila video Ken aonekane bana. Kuna video nyingine wape wengine uhusika, watu wanataka kuona sura mpya. Why wewe kila siku uonekane? Na maana models sasa wakale wapi? Video Kings wakale wapi? Lakini pia tukiangalia video vizuri, video ni nzuri by the way, tukiachana na hilo, lakini video ni nzuri. Ukiangalia setup ambazo zimetengenezwa kwenye video hii, kuna sehemu Harmonize amevaa hii ni suruali ya kitenge. Yes, you can see, yani kuna unyamwezi fulani mwingi sana. Lakini pia nimependa story ya video ni nzuri sana, wako darasani, Harmonize anampenda mwalimu wake, wanahitaji hawa, anampenda lecturer wake, na kuna sehemu Harmonize wana graduate fulani hivi, Harmonize anavalishwa ile wanahitaji mashada na nini na huyo mwalimu wake ambaye yeye anampenda au yeye anamtaka na vitu kama hivyo. Na hivi 0K kwa au kama wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, hivi ishaye kutokea ukampenda mtu au mwanamke au mwanaume, na huyo mtu yupo kwenye mahusiano na wewe ukawa tayari kabisa kuwa mtu wake wa pembeni, spare tire outside, kama ambavyo Harmonize anaimba kwenye hii video yake mpya?
Dondosha comment yako hapo chini na uniambie, lakini pia kama upata nafasi ya kuitazama video hii, niambie ni kitu gani ambacho kimekuvutia haswa kwenye video hii. Mimi kitu ambacho kiukweli, na mimi acha niwe mkweli kwa wewe ambao unatazama sasa hivi, kitu ambacho hakijanivutia ni kimoja tu, Director Kenny kuonekana kwenye video hii, kwa sababu tumeshamzoea kwenye mavideo mengi ambayo yanatoka, ye kila sehemu lazima aonekane. Nakumbuka kwenye video ya Alikiba na Marioo alionekana, na kuna video nyingi sana huko nyuma Kenny ameonekana, lakini pia hata video za Harmonize, Bossy ameonekana na nyinginezo nyingi. Hicho ndio kitu ambacho mimi sijakipenda kwenye video hii Harmonize. Wewe nikipenda uniambie ni kitu gani ambacho hakijakuvutia. Lakini pia mavazi, nimeangalia mavazi ambayo Harmonize amevaa. Unajua msanii, hii inaonyesha ni video ambayo imeshutiwa muda mrefu sana, kwa sababu hata mavazi ambayo Harmonize amevaa tumeshaona kwenye pictures ambazo aliziposti muda kidogo, unaelewa. Kuna video nyingi, kuna picha nyingi sana Harmonize aliziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So inaonyesha hii video imeshutiwa muda mrefu. Lakini pia nadhani kwa msanii ambaye amefanya video na nguo ambazo ameshutia humo ndani, nadhani si vyema akaziposti hizo picha kwa sababu inapoteza kama uhalisia fulani. Mtu anakuja kuitazama video mbele, unaona ah, hii mbona kama nimeshaitazama, kumbe hapana, hujaitazama, ila ulitazama picha ambazo yeye tayari amekwisha kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini yote kwa yote, video ni bonge moja la video, lakini pia story ya video mimi nimependa, lakini pia melodies, as you know, Harmonize mimi naweza nikampa king wa melodies. Jamaa he knows nini anafanya kwenye muziki, lakini pia pale ambapo anaandaa mashairi yake, pale ambapo anaandaa verses zake za kuingiza kwenye ngoma, basi jamaa huaga 100% anaua. Hebu niambie wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia labda kwenye video hii ya Harmonize Side Nigga, lakini pia ni kitu gani ambacho wewe hujakipenda kwenye video hii ya Harmonize. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV. As you know, PMTV na PMBet ni kama baba na mama, na hivyo sisi tunapenda watazamaji wetu msikae kinyonge. Kama unatembea kwa miguu, kwa nini utembee kwa miguu wakati PMBet wana magari kibao ya kukupa wewe ili usiweze kutembea kwa miguu? Lakini pia magari haya yanatoka kila siku kwa shilingi 500 tu kupitia promotion ya Royal Win. Unaweza ukacheza pale mchezo wote wa kasino na ukajiweka kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuweza kujishindia magari. Ni rahisi kupitia www.pmbet.co.tz unaweza kujiwekea nafasi nzuri kabisa ya kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail, lakini pia na Toyota Harrier. Mimi ni kushukuru, until next.